Habari za muda huu mpenzi mtazamaji wa Jembe FM na vyombo vingine vya habari. Hapa tunaporipotia muda huu ni jijini Mwanza kutokea maeneo ya Nganza, ambapo kama unavyoona hapa nyuma ni tukio ambalo kuna gari liliweza kupata ajali. Unaweza kusogea ukashuhudia gari ambalo limepata ajali ama limepata hitilafu kwenye matatizo ya umeme na kupelekea gari hili kuungua. Ni maeneo ya Nganza mkoani Mwanza, katika wilaya ya Nyamagana. Tumeweza kufika hapa eneo la tukio hili kuweza kujua ni sababu ipi ambayo imepelekea mpaka gari hili kuweza kuungua. Tupo hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea habari za kina kufahamu ni tukio gani ambalo limepelekea mpaka gari hili kuungua ama tukio gani ambalo limepelekea mpaka gari hili kuweza kuwaka moto. Kama unavyoona juhudi za uokoaji zinaendelea, ingawa bado hujapata taarifa kamili kwamba ndani kwa kuna mtu ama kulikuwa hakuna mtu. Endelea kufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, nikiwa namaanisha hapa Instagram, lakini vile vile kule YouTube tutakuletea taarifa zote ambazo zitakuwa zikiendelea mahali hapa, lakini vile vile tutakupatia chanzo ambacho kimesababisha moto huu. Unaweza ukaendelea kushuhudia ni kwa namna gani jeshi letu la uokoaji la zimamoto likiwa linaendelea ya uokoaji haya ya Nganza. Ndugu mtazamaji, unaweza ukashuhudia jeshi letu la zimamoto limefika, lakini gari asilimia kubwa limeshaweza kuteketea. Kama unavyoweza kuona gari kwa asilimia kubwa limeshaweza kuteketea, lakini juhudi bado zinaendelea kufanyika ili kuhakikisha kwamba wanaendelea kurescue gari hili. Muda si punde tutapiga story ama tutaweza kuzungumza na baadhi ya mashuhuda ambao wameshuhudia tukio hili ambalo limetokea muda huu hapa.
Habari yako Fadhi?
Ni nzuri sana.
Kwanza ningependa nikufahamu kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Othman Juma Othman.
Ungetuambia wewe ulionaje tukio hili la gari linavyoteketea kwa moto na ilikuwaje? Ungetupa scenario nzima ya hili tukio.
Kiukweli kwa mara ya kwanza hili gari wakati linafika hapa limenikuta niko maeneo hapa ya bondeni nikiwa nasubiria usafiri wa kwenda mjini. Lakini baada ya kufika hapa lilikuwa linaendeshwa na watu wawili, wamama wawili nafikiri kwenye gari. So walivyofika hapa nafikiri walishaona itilafu ya gari kuwa lina changamoto. Huenda waliona moshi kwenye dashboard kwa ndani ama la hasha. Basi walipofika hapa wakasimamisha, mimi nikiwa nimesimama pale nikawauliza vipi, kuna changamoto yoyote? Yaani kama ile bahati nasibu tu. Basi wakaniambia yeye kuna tatizo lolote, ndo nikasogea kwenye gari. Kusogea hapa nikakuta kweli moshi unafuka kwenye dashboard. Kabidi niwashauri bwana, fungueni mlango tufungue boneti. Basi tukafungua mlango ule wa gari, tukafungua boneti ili tuweze kuja kunyanyua boneti tuangalie kama tunaweza kunusuru ili gari, hewa ipite na angalau tuweze kuzima moto, lakini jitihada zetu hazikuwezekana. Basi tukajitahidi hapa, lakini wakatokea Wasamaria wengine vijana wa mtaani tunaoishi nao hapa, kuna Mwarabu, kuna bodaboda kadhaa hapa walikuwepo. Basi kabidi tuanze changamoto ya kuzima ili gari kwa kutumia mchanga, maana hatukuwa na kitu chochote ambacho kinaweza kutupush. Lakini pia vile vile kulikuwa na waungwana wengine waliweza kusaidia kwa namna moja, ambao walikuwa na namba za fire walipiga, ingawa kidogo nafikiri muda haukuwa rafiki sana. Unaona? Kwa hiyo tukaendelea na jitihada zetu hizi za kuzima na mchanga na nini, lakini gari iliendelea kushika moto kwa kasi kubwa mno. Basi jitihada zilivyoshindikana, basi ikabidi na sisi tukae pembeni, tunawasubiria fire sasa watakapofika na wenyewe wa play part yao kama sisi tulivyo play kama wananchi.
Okay, shukrani sana. Wewe kama mwananchi na umeshuhudia, lakini pia umeziona changamoto ambazo zimetokea, pengine labda mngekuwa na uwezo mngeweza kusolve tatizo kwa wakati, lakini imetokea mpaka gari hapa linateketea. Labda wito wako kwa serikali, kwa wananchi pia kwenye ajali kama hizi.
Nafikiri tuwe active tu, yani ni ushauri kama serikali tuwe active kwa magari yetu yale ya vyombo vya uzimaji. Yani wanatakiwa wawe active na wawe muda wote wako online. Pale wanapopigiwa basi wanakuja kwa muda mwafaka. Lakini pia vile vile ni washauri wananchi wanaokaa pembeni ya barabara hivi tulivyo, kwa sababu kuna wengine walikuwa na mabomba ya maji lakini kutokuwa na mipira ile Ili gari tungeliokoa. Kwa changamoto ya maji, kungekuwa na pressure ya mpira, tungewahi kuliokoa mapema sana.
Shukrani sana.
Asante, karibu.
Umenishtua unapomsalimia mwenye huu usafiri.
Na mimi nikasema hivi huyu hajui huku kaya kajira tu ndani.
Nimesema maska.
Sijafunga pisipo ndani chumbani. Yeah, mimi.
Hivi kuisha kwake mpaka vipi sasa?
Mlango sijafunga.
Eh, babu soma hiyo.
Ah, soma hiyo.
Moto
Hiyo hawa yako.
Mwanza watoto jasiri kuliko wakubwa. Mwanza watoto wajasiri kuliko wakubwa.
Nimeona kingo hadi naomba
Iko wapi?
kwenye pikipiki.
Nikajua macho yako sivyo anapita kwenye oblique item.
Mahindi unayapoteza. Mbona wameacha? Au watu uliobaki hauna mazao. Sasa wenyewe wanipanga wanajua vitu sana. Wanazima kwenye sehemu zile wanajua hizi ni za muhimu.
Na hamna kitu.
Priyanka man.
Sasa kung'ata wawezi. Hawa wana mambo yao tu na wenyewe.
Maana
Hivi sasa kuisha kwake mpaka saa ngapi?
Dakika na gari yako nayo.
Ungekuwa umeleta gari nyingine.
Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ambavyo tulikuripotia hapo awali kwamba tupo kwenye eneo la tukio ambapo imetokea ajali ya gari aina ya TX Prado katika maeneo ya Nganza hapa jijini Mwanza. Hapa nyuma yangu ni masalia tu ya gari ambayo imebaki ambayo imeungua na moto. Tumefanya jitihada za kuongea na mashuhuda wa ajali hii ambao wameweza kutupatia maneno mawili matatu ni jinsi gani ajali ya moto imeweza kutokea, lakini vile vile tumeweza kufanya jitihada za kuongea na mmiliki wa chombo hichi cha usafiri, lakini kutokana na usiri wa taarifa hizi ameshindwa kutoa ushirikiano. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ili uendelee kupata taarifa zaidi